Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA wamekasirishwa kufuatia taarifa zilizotoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari vinavyosema kuwa mwanafunzi mwenzao Warda Khatib amefanya udhalilishaji wa kikatili kwa kumchoma moto mtoto wa jirani yake, sababu ni kabaisa.
Mtu, na hasa kwa yeye mtu aliyekifanya ni mwanamke ambaye anatakiwa aishi vizuri na watoto, lakini pia akafanya kitendo cha ukatili ambacho hakileti picha nzuri kwa jamii. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi hatujalipokea vizuri swala hilo na hatutomsapoti kwa swala lolote kwa tukio alilofanya.
SUZA yani unasomeshwa kabisa kila kitu kuhusiana mpaka jinsi gani kama mfano ni mfanya biashara kabisa, jinsi gani ashughulikie wateja wake. Kwa maana hiyo yeye kama yeye kwanza, yeye kama ni mfanya biashara akajiharibia, yeye kama mwanafunzi kajiharibia, yeye naye kama binadamu wa kawaida katika jamii pia kajiharibia. Kwa maana hiyo kwanza yeye kama mwanamke ajijue kabisa kwa anaanza kuja kupata mtoto na yeye akaja kufanya kitendo kama kile itakuwaje.
Kwa kweli kitendo hichi si kizuri alichomfanyia mtoto yule, kwa sababu kwanza amemsababishia maumivu makali katika mwili wake, alafu isitoshe yule pengine ni mwanafunzi. Kwa muda huu hapa tayari ashamweka nyumbani. Kwa kweli tunatakiwa tuache tabia hizi, kwani na sisi pia ni wanawake ambao tunatarajia kupata vizazi baadaye, huenda vikatusaidia kwa sote, na tukumbuke kwamba mtoto wa mwenzi, mtoto wa jirani yako au mtoto wa mwanamke mwenzio nawe pia ni mtoto wako.
Kufuatia matukio mbalimbali ya unyanyasaji na udhalilishaji kwa wanawake na watoto yanayoendelea kujitokeza hapa visiwani Zanzibar, Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Shadia Mohamed amewataka wananchi kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuacha vitendo viovu ambavyo haviendani na tamaduni za nchi yetu.
Hiyo niombe sana wanawake wenzangu na hata wanaume, haya maswala tuyaacheni jamani, turudi kwa Mwenyezi Mungu wetu, kwa sababu hivi vitendo tunavyowatendea watoto haviridhishi kusema kweli, ni vitendo vibaya vibaya mno.
Akizungumzia tukio hilo lililotokea Kwarara Private School la mtoto kuchomwa na mshebeki wenye mafuta ya moto shingoni na anayesemekana aliyemchoma ni mwanafunzi wa chuo,
Kwanza kama mzazi niseme, au kama ulivyozungumza mwenyewe, kama mwenye jukumu la kusimamia watoto, hili tukio nimelipokea kwanza kwa masikitiko makubwa sana na kwa moyo wa huzuni, hasa nikiambiwa kwamba huyu mtendaji aliyotenda ile kosa ni msomi, ni mtu mwenye elimu yake, inanisikitisha sana.
Bi Shadia amesema wizara watalifuatilia tukio hilo na kuliomba jeshi la polisi kufuatilia na kuchukua hatua za haraka kwa mfanyaji wa tukio hilo.
Nikazie kuwataka jeshi la polisi kulifuatilia hili swala kwa kina na kuweza kuchukua hatua za haraka sana, ili huyu mimi naweza nimuite niseme ni katili, sijui niseme ana umri gani, ndio hata kama anasoma kwa shule niseme kama hajaolewa au hujui uchungu wa mwana au vipi, lakini waombe askari waweze kufanya taratibu zao kwa haraka sana na huyu mwanamke apeleke kwenye vyombo vya sheria. Lakini vile vile vyombo vya sheria visichukue muda mrefu katika kuifuatilia hii kesi na kuweza kutoa hukumu, kwa sababu huyu mwanamke inaonyesha ni katili.
Hadi sasa kesi inayomkabili mwanachuo huyo ya kumchoma mtoto na mshebeki wenye mafuta ya moto ipo kituo cha polisi.